Kuna watu kazi yao kujibandika mizigo ya wake tu wakawadhulumu. Anabandika shati yake tu pale kwenye nyumba, miezi mitatu hayupo, imekuwa kama nyumba ya buibui. Mwanamke mpaka anafikwa kutokezewa na matatizo, anaingia mwizi, anabakia mume wangu amka, anapiga mto, kumbe mume hayupo. Mume wangu amka, mume wangu mwizi anachungulia hivi, anaona shati, anaona do, kweli humo yumo mwanamume, kumbe hamna chochote. Kuna baadhi ya wanawake, wanaume wanawatesa wanawake. Kuna baadhi ya wanaume tena, ili tunasema, maana mara nyingi sana husema tunawaambia kina mama na wanaume hivyo hivyo. Kuna baadhi ya wenzetu wanaume wabaya, hana mwanamke mzuri kwake yeye anavyotesa. Kuna wanaoendesha vichura mbali, kuna wanaoendesha mchaka mchaka mbali. Mwanamke hana raha ndani ya nyumba. Baada ya kutukanwa na mume, anamaliziwa na mawifi. Akimaliza wifi, anakuja mkwe. Wenyewe anasema ninanyonyolewa, na ananyonyolewa kweli. Akitoka huyu anaingia huyu, akitoka huyu anaingia huyu. Zina yurithul faqri, zinaa inarithisha ufakiri. Wanaume wengi washafilisika kwa sababu ya zinaa. Watoto ndani ya mitaa, kuna watu sura zao na wala si watoto wao, na anasema huyu nilopiga bao nje ndo sura yangu kuliko hao wa kwangu. Bao la nani? Umempiga nani bao? Sema hii damu yangu hii, na huyu lazima nimwite jina la baba yangu huyu. Wewe mwite majina yote, lakini uhakikishe huo ni ushahidi kwamba wewe ni mzinifu.